Ilivyo ada na kuletea habari za wasanii katika channel yako pendwa ya Mtoto Media. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza na kukaribisha wewe mwanafamilia wa Mtoto Media kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bwana, tunaambiwa kwamba Zuchu bwana ameweza kuzinguana na Diamond Platnumz, au sio? Na tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona Diamond pamoja na Zuchu ni kama wameingia katika mtafaruku, au sio? Wameingia katika mtafaruku na tunaona jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda ni kwamba Zuchu ameachwa Dar es Salaam. Sababu ya kuachwa Zuchu bwana aliweza kuiweka wazi. Unaambiwa kabisa kwamba Zuchu ameweza kukiuka masharti ya mabosi zake, au sio? Sasa kukiuka masharti ya mabosi zako kunaweza kukapelekea tatizo kubwa sana, au sio? Na naweza kusema kwamba alivyokiuka masharti ya bosi wake kwa namna moja ama nyingine inaonekana Zuchu amemkera Diamond Platnumz. Sasa kumkera Diamond Platnumz kumesababisha mpaka Zuchu akaweza kuweza kuachwa kuelekea kule Ethiopia. Ethiopia tunajua kabisa kwamba kuna show kati ya Diamond pamoja na Rayvanny, lakini unaambiwa kabisa Zuchu ameachwa kwa sababu gani? Angeweza kuwepo pale, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine inawezekana Zuchu penzi lake pamoja na Diamond limefika mwisho, au sio? Na inaonyesha kabisa kwamba baada tu ya kuweza kufika mwisho penzi la Diamond pamoja na Zuchu, unaambiwa kwamba Diamond Platnumz ameamua kuelekea mwenyewe kule Ethiopia. Na hii inaweza kusema kwamba Zuchu yuko kikaangoni sasa. Yupo kikaangoni. Sasa basi, 2 days ago, na kurudisha nyuma kidogo, way back, ambapo Zuchu ameandika kwamba short story, so was about to release a very sexy song but my bosses hawaja approve bado, so I'm not releasing it, I'm releasing another song instead. Kwamba short story, yani habari fupi, historia fupi tu ni kwamba alikuwa anataka kutoa ngoma yake, au sio bwana? Kama unavyojua Zuchu kuna Diamond, management iko Zuchu iko chini ya management, na hiyo management Diamond pia ni MD, managing director, au sio? Sasa ni kwamba hawaja approve hiyo ngoma ya Zuchu. Sasa manake alikatazwa asitoe ngoma hiyo bali atoe ngoma nyingine. Akaandika I know this post is gonna get me in trouble, kwamba najua posti hii itanipelekea kupata matatizo. Matatizo yapi yapi hayo? Ni kwamba posti hii imeweza kupelekea sasa Zuchu kuwekwa chini. Zuchu kuwekwa chini. Yani manake kupigwa chini, manake kukaa bench, au sio? Sasa kukaa benchi kwa Zuchu manake ni kwamba Diamond ameamua kufanya hivyo ili kumfunza adabu, kwa sababu siku nyingine awe anajua mipaka yake, au si bwana? Kama wamezinguana huko ndani inabidi yaishie huko huko ndani ya wanawala, sio kuleta katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kusema tu posti tu kuweka katika Instagram manake itampelekea kuingia katika matatizo. Sasa ndio kitu ambacho anasema kwamba itamletea shida. Akaandika kwamba but trouble is good sometimes, manake naye pia amekubali naye pia kupata matatizo hayo. Manake ni kwamba amekubali kama penzi kuisha basi lifikie mwisho. Kama ni jambo fulani kufikia mwisho basi it's okay. Akaandika so enjoy a little sneak until tutakapoachia last slide. Sasa tunaona last slide ya mwisho katika hii posti, unamwona Zuchu akiwa anarekodi video na akaweka kwenye bracket. Sasa akaandika ilikuwa niachie haka kawimbo ila mabosi zangu hawaja approve bado, so nitaachia nyingine. Manake akarudia tena kwa lugha ya Kiswahili, yani kwa msisitizo. Unaona kabisa kwa this is naweza kusema ridiculous. Unaweza kusema this is embarrassing, yani imemfanya achukie, anune na akasirike. Akaandika ila kwa sasa enjoyini hiko kipande mpaka nitakapoiachia mimi.
nitakayochapia rasmi. Manake atakapoiachia rasmi, manake watu wataienjoy, wataiona ngoma hii mpya, na anasema kwamba ni sexy song, na wengine hatufahamu sexy song itakuwa ni ya aina gani na ngoma hii itakuwa iko vipi. Kwa hiyo tunaona amepigwa ban, amepigwa ban na Diamond kwamba don't release any song. Pengine hii song usiitoe, toa ngoma nyingine. Sasa naweza kusema kwamba hii naweza kusema inapelekea na hivi pengine naweza kusema kwamba ni dalili mojawapo ya ugomvi au mwanzo wa migogoro kati yake yeye pamoja na Diamond, kitu ambacho Zuchu sasa ni kama pengine sasa ameshindwa kushikilia mpini. Naweza kusema kwamba ameshindwa kushikilia mpini kwa sababu sapoti ambayo anaipata kwa Diamond ni sapoti kubwa sana. Ni sapoti ambayo hawezi kuipata sehemu yoyote. Yaani sapoti kwanza ukiangalia kwa makini tunaona Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine na Esma naweza kusema kwamba hawamkubali Zuchu. Kwa hiyo kuzinguana tu na Diamond, hii inapelekea hata wa wengine kupata la kuzungumza. Unajua unapomuona adui yako, au sio? Unajua huyu ni adui yako, au sio? Inabidi ucheze kwa step, au sio? Sasa yeye ni kwamba ameshindwa kuchezea nafasi, ameshindwa kulinda nafasi yake. Kwa hii imeweza kupeleka itakuja kupelekea matatizo makubwa sana. Na naweza kusema kwamba hili inaweza kumweka kwenye kikaango ambapo yeye mwenyewe hawezi kuamini kitakachotokea, na kwa hii basi inawapa nafasi hata wale wanaomchukia ndani ya nyumba kuweza kujiinua na kuweza kuweka mikakati mipya kupitia hilo kosa pengine kwa sababu ukiangalia pale Wasafi Mama Dangote ni mtu mkubwa sana, pesa zote zinatoka kwake. Kwa hiyo naweza kusema kwa namna moja ama nyingine uongozi wa WCB unaweza kusema uko chini ya Mama Dangote. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Zuchu neno moja tu la Mama Dangote kwamba huyu mtu hana adabu, basi linaweza ikaharibu karia yake yote ya muziki, au sio? Kwa sababu kilichompeleka pale ni music and not something else. Kwa hiyo ukiachana na muziki, kuingia katika huba zito la mahusiano ya kimapenzi na Diamond, nalo pia naweza kusema kwamba ni dosari kubwa sana. Kwa hiyo anaweza kawashawishi baadhi ya viongozi na wakurugenzi kuweza kumwadabisha Zuchu. Sasa bwana, ndio yale ya kutoa ngoma mbili kwa mwaka yalimkuta Country Wizzy, pengine atakuja kumkuta Zuchu. Sina mengi, dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe, share, like na kucomment ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu hapa ndani ya Mtoto Media.